Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 24 Januari 2020, siku ya Ijumaa, ambapo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Sales, askofu na mwalimu wa kanisa. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Agosti mwaka 1567 Savoy, Ufaransa, na kufariki tarehe 28 Disemba mwaka 1622 na kuzikwa mnamo tarehe 24 Januari mwaka 1623. Mtakatifu Francis wa Sales aling'ara sana kwa mafundisho yake ya kiroho katika kanisa la Kristo, akiwaimarisha Wakristo katika imani, akiwahudumia wahitaji na kuhubiri bila kuchoka. Mtakatifu Francis wa Sales alifanya kazi ya kumletea Kristo mchumba wake kwa mafundisho yake yaliyojaa Roho Mtakatifu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 3 aya 13 hadi aya ya 19. Na ninawaalikeni tutafakari dhamira kuu ambayo ni kwa ubatizo nasi tumeitwa kuwa mitume wa Yesu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale senashara, na Simeoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerges, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Tadayo na Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalikeni sasa kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, ambapo kanisa linatutaka nasi tutafakari juu ya wito wetu wa utume kwa njia ya ubatizo. Tumesikia katika Injili namna Yesu alivyowaita na kuwateua wafuasi wake 12 na kuwaita mitume. Anawaita wale aliowataka mwenyewe. Anawaita ili kwanza wawe naye na pili awatume kule alikokusudia yeye kwenda. Mpaka hapa tunapata fundisho la kuwa ili Bwana atutumie lazima tukubali kukaa miguuni pake, yaani tujiweke chini ya maongozi yake, ndipo tupokee ujumbe utokao kwake na kwenda kutumikia shambani mwake. Hatua ya kuteua mitume 12, hii ni hatua muhimu sana aliyoamua kuchukua Bwana kwa kutafakari mambo makuu mawili. Kwanza, alijua kuwa wakati utafika hata kuwepo, akajiuliza nani ataendeleza kazi yake? Pili, wakati wa Yesu maendeleo ya uandishi wa njia za kisasa ulikuwa bado kugunduliwa. Hivyo alitamani ujumbe wake uenezwe popote katika ulimwengu, na alitaka kujipatia wale waliokuwa wenye mioyo minyofu na minyenyekevu kwa ajili ya kulibeba neno lake. Hivyo suluhisho aliwateua mitume 12. Katika utamaduni wa Agano la Kale kwa Wayahudi, namba 12 inaashiria makabila 12 ya wana wa Israeli. Lakini katika Agano Jipya chini ya Yesu Kristo, idadi ya mitume 12 inawakilisha taifa jipya la Mungu likijumuisha Wayahudi na watu wa mataifa mengine yote. Waweza kurejea katika Ufunuo wa Yohana sura ya 21 hadi aya 12 hadi aya ya 14. Ndugu mpenzi sana, ikumbukwe kuwa hawa mitume 12 walikuwa wanadamu kama sisi. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 4.
Ni watu waliokuwa na udhaifu kama wetu, lakini kwao walipata sifa ya pekee sana, yaani kujisikia kuvutika kwa Yesu, na walikuwa mashujaa katika utume wao. Hawa walimpenda Yesu na hawakuogopa kuudhihirishia ulimwengu kuwa wanampenda sana, na hapo ndipo Mkristo wa kweli anajulikana. Katika kuonesha kuwa anampenda sana, ndipo tunaona hawakusita kuihubiri habari njema. Hii ilikuwa moja wao ya mwito wao mkuu. Wakayapuuza sana madhulumu na mateso waliyoyapata, hata wote wakafa kifodini isipokuwa Yohane Mtume. Ndugu mpenzi, Yesu Kristo anatoa mitume 12 na wanawapa pia nguvu na uwezo wake wa kimasia. Baadhi ya karama hizo hutolewa katika kanisa zima, lakini baadhi yao kwa nafasi ya pekee ni makuhani kwa sakramenti ya daraja takatifu. Bali wabatizwa wote tunashiriki pia ukuhani huo wa Kristo kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Kama mitume wa Kristo, kwa ubatizo wetu na taifa jipya la Mungu, tunapewa mwaliko wa pekee kabisa kuwa daraja kati ya Mungu na watu na kuwafanya watu wengine pia kuonja muungano na Mungu ili kuitikia utume waliokabidhiwa na Yesu akiwaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Marko sura ya 16 aya 15. Pia wakibidishwa na maneno ya Bwana wao na mtume mkuu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Hawa mitume 12 walikubali kuyaacha yote na kumfuasa Yesu Kristo. Ndugu mpenzi, tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya maisha yetu katika nafasi mbalimbali kama mitume, kama Mtakatifu Francis wa Sales anavyosema, hapo ulipo ndipo sehemu yako ya kumtangaza Kristo. Uthamini nafasi ulio nayo, hiyo kwako ndiyo njia pekee ya kumtangaza na kumhubiri Kristo. Ndugu mpenzi sana, pamoja na mzaburi narudia kusema, sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Hivyo sauti ya maneno na matendo yetu iwafikie wote waliopoteza matumaini katika Kristo Bwana na wasiomwamini Mungu, ili wao nao pia waweze kuwa sehemu ya mwili wa Kristo uliojengwa chini ya mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpenzi, tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Frateli Utukufu Kyomo wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo CM kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea Ruvuma, Tanzania. Nipo mwaka wa 3 wa malezi katika ngazi ya falsafa. Tumsifu Yesu Kristo.